Mahala hapa. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Father, we bless your name.
Baba, tunalibariki jina lako.
We lift your name tonight, oh God,
Tunainua jina lako leo Baba,
because you are lifted over this place.
sababu umeinuliwa katika mahali hapa.
And Father, we are just vessels.
Na Baba, sisi ni vyombo tu.
We pray that, Lord, you may be glorified.
Tunaomba kwamba utukuke mahali hapa.
We pray that you may take the stage.
Tunaomba kwamba uchukue usukani mahali hapa.
We are satisfied to see you glorified.
Tutaridhika tukikuona Yesu.
May you arise, O God,
Kwamba inuka mahali hapa Mungu,
for the salvation of this land.
katika uokovu wa mahali hapa,
And Father, minister through us.
kwamba nena kupitia sisi, katika jina la Baba na katika Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit we pray. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This evening,
Jioni ya leo, jioni ya leo,
this evening, the word of God is coming.
jina la Mungu ama neno la Mungu,
And the word of God is clear.
neno la Mungu li wazi.
We are going to read the word of God
Tunaenda kusoma neno la Mungu
from the book of Numbers,
kutoka kitabu cha Hesabu
chapter number 21.
kuanzia mlango wa 21.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are going to start
Tunaenda kuanza
from verses number 4.
kuanzia mstari wa 4.
Hallelujah. The Bible says, then they journeyed from Mount Hor by the way of the Red Sea to go around the land of Edom, and the soul of the people became very discouraged on the way.
Hallelujah. Biblia inasema,
Verse 5, the Bible says, and the people spoke against God and Moses, why have you brought us up out of Egypt to die in the wilderness? For there is no food, no water, and our soul loathes this worthless bread. Hallelujah.
Amen.
Verse 6, so the Lord sent fiery serpents among the people, and they bit the people, and many of the Israel died. Verse number 7, therefore the people came to Moses and said, we have sinned, for we have spoken against the Lord and against you. Pray to the Lord that he take away the serpents from us. So Moses prayed for the people. Verse 8, which is our interest point, the Bible says, then the Lord said to Moses, make a fiery serpent and set it on a pole, and it shall be that everyone who was bitten, when he looks at it, shall live. Praise the name of the Lord.
Na Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuzunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. 5 inasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? 6 inasema Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, Wakauma watu wengi wakafa. 7 inasema watu wakamwendea Musa na wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumeungania Mungu, na wewe utuombaye kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akaombea watu. 8 inasema Bwana akamwambia Musa, ajifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa ataitazama ataishi.
Hallelujah.
Amen.
John chapter 3 verse 14.
Yohana kutoka 3 mstari wa 14.
And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man, be lifted up, that whoever believes in him should not perish, but have eternal life. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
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 The Bible is clear.
Biblia i wazi
And we are not going to take long here.
na hatutachukua muda mrefu mahali hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible is clear that when you hear the word of God,
Biblia i wazi kwamba unaposikia neno la Bwana usifanye moyo wako mawe.
don't harden your heart. So tonight, we are going to speak the word of God.
Leo tunaenda kuzungumza neno la Bwana.
So when you hear this word,
Utakaposikia neno hili usifanye moyo wako mgumu.
don't harden your heart. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible tells us in the book of Numbers, chapter number 21.
Biblia inatuambia kitabu cha Hesabu kuanzia 21.
Hallelujah.
Amen.
That the children of Israel, they were discouraged.
Wana wa Israeli walikuwa wamesusika katika moyo.
They were discouraged.
Walikuwa wamesusika.
And it reached a point.
Ilifika wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
It reached a point.
Ilifika wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
They sinned against God.
Walitenda dhambi kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Not only against God,
Pia Mungu tu peke yake,
but also against their leader,
pia katika kiongozi wao ambaye alikuwa Musa.
who was Moses. Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible tells us, the Bible tells us that God sent some fiery snakes.
Na Biblia inatuambia, na Biblia inatuambia kwamba Mungu alituma moto.
Hallelujah.
Amen.
That God sent some fiery snakes.
Kwamba Mungu alituma nyoka wa moto.
Hallelujah.
Amen.
Na hawa nyoka wa moto waliuma wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapoongelea kuhusu nyoka kwenye Biblia, tunapoongelea nyoka, nyoka imehusishwa na maovu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyoka imehusishwa na maovu. Hivyo basi Biblia inatuambia Mungu akazifanya nyoka za moto na zikauma wana wa Israeli. Haleluya. Na kuna wale ambao walikufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna wengine waliumwa lakini walikuwa hawajakufa. Haleluya.
Amen.
And the Bible says, hallelujah, that God, the children of Israel,
Na Biblia inasema, amen, wana wa Israeli
they realized that they have done a sin.
waligundua kwamba wametenda dhambi.
They realized they have sinned against God and they have sinned against Moses.
Waligundua wametenda dhambi kwa Mungu na wametenda dhambi kwa kiongozi wao Musa,
So they went back to Moses and they told Moses, man of God, can you pray for us to God?
kwamba waliendea Musa na wakaambia Musa, mtu wa Mungu, tuombee leo.
Hallelujah.
Amen.
Can you pray for us to God
Kwamba tuombee kwa Mungu
So that God can take away, can take away our sins.
Sababu Mungu atusamehe, Atutolee dhambi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And when Moses prayed,
Na vile Musa aliomba, wakati Musa aliomba, Mungu akamwambia Musa
when Moses prayed, God told Moses that make a snake of bronze
kwamba tengeneza nyoka
and put it onto the pole,
na uweke katika mahali ambapo juu,
that whoever shall look upon it,
kwamba yeyote atakayeangalia kwamba ataishi na kwamba hatakufa.
he shall live and he will not die. Hallelujah, Kimilili.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, Kimilili. Hallelujah. This evening, hallelujah.
Jioni ya leo. Amen.
Kuna watu hapa Kimilili wameumwa na tule tunyoka. Haleluya. Na tumesema tunapoongelea nyoka tunaongelea maovu. Haleluya. Kuna watu hapa wameumwa na tule tunyoka, wameumwa na dhambi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na jioni ya leo Mungu akamwambia Musa ya kwamba tengeneza nyoka wa shaba na ukamuweke juu ya mti, na atakayeitazamia hataangamia, bali ataishi.
Yes. Uh-huh. Yes, yes. Uh-huh, uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes.
Kimilili, tumekuja kuambia ya kwamba jioni ya leo Bwana ameinuliwa na watakaomtazamia hawataangamia.
Yes. Kimilili. Yes. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya Kimilili, haleluya Kimilili, haleluya Kimilili.
Hallelujah. Hallelujah, watu wa Kimilili. Hallelujah. Hallelujah.
Jioni ya leo we have come to tell you, we have come to tell you, kuteseka kwako kumeisha.
Tumekuja kuwaambia. Tumekuja kuwaambia. Ehe.
Haleluya.
Yes.
Maana nyoka wa shaba aliinuliwa, aliinuliwa kule jangwani, na waliomtazamia nyoka wa shaba hawakuangamia bali waliishi.
Ehe. Yes. Ehe. Hawakuangamia.
Haleluya Kimilili.
Haleluya, watu wa Kimilili.
Wewe umeumwa na ulevi. Haleluya. Kuna wale wameumwa na ulevi.
Walio bandu balumwe na bumesi. Amen.
Kuna wale wameumwa na usherati.
Kuna wale wameingiza katika ngono.
Haleluya. Kimilili, haleluya. Kuna wale wameumwa, hata kuna vijana hapa wameumwa. Haleluya. Kuna vijana wameumwa, kuna wamama wameumwa, kuna wazee wameumwa, kuna hata kale kadoko kameumwa, kuna yule ameumwa na ulevi.
Haleluya. Amen. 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 Ehe, ehe.
Jioni ya leo tumekuja kukwambia atakayeitazamia nyoka ya shaba ataishi wala hataangamia.
Yes, oh Jesus. Ehe. Amen. Haleluya.
Kuna wale wameumwa na uchawi.
Yes.
Umejaribu waganga sana, umeenda kwa waganga sana, umejaribu hata wenye mitishamba, lakini haujapata suluhisho.
Ehe. Wakakile balosi. Wamejaribu watu wa mitishamba, lakini sawanyolishi buta.
Wana wa Israeli walihangaika, wakamrudia Musa wakamwambia, mtu wa Mungu tuombee.
Watoto wa Israeli bamuyukila Musa bambolela omwana wele
Na mtu wa Mungu aliwaombea.
nomwana wele kabasalila akaombea Mungu.
Alipowaombea Mungu akawaambia ya kwamba nyoka wa shaba ameinuliwa, na mtazamieni na mtaishi.
Amen.
Haleluya Kimilili,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Nyoka wa shaba aliinuliwa jangwani, na waliomtazamia waliishi wala hawakuangamia. Haleluya Kimilili.
Hallelujah Kimilili.
Kuna vijana hapa wanateseka, kuna wasichana hapa wanateseka.
Amen. Amen.
Umejaribu kutafuta suluhisho haupati, umejaribu kutafuta suluhisho haupati.
Amen. Amen.
Kila kitu unafanya hakikusaidii. Jioni ya leo tunakwambia nyoka wa shaba aliinuliwa jangwani na watu waliishi. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya Kimilili.
Haleluya Kimilili.
Haleluya Kimilili.
Haleluya Kimilili.
Wale ambao wametaka sana kuacha pombe, wengi wamewekwa katika ulevi.
Amen. Amen.
Kila siku unajaribu kuacha pombe, unajaribu siku moja inaisha, siku ifuatayo unaamkia.
Amen. Amen.
Haleluya! Umefanya kule kwenye pombe imekuwa ni kanisa lako. Jioni ya leo tumekuja kukwambia nyoka wa shaba aliinuliwa jangwani na waliomtazamia waliishi.
Yes, yes, yes. Yes.
Haleluya, haleluya Kimilili, haleluya Kimilili, haleluya Kimilili, haleluya Kimilili, haleluya Kimilili.
Amen. Haleluya watu wa Kimilili. Haleluya Kimilili. Haleluya Kimilili. Haleluya Kimilili. Haleluya Kimilili.
Sisi tunaowahubiria si ya kwamba tulizaliwa tulikuwa tumeokoka. Pia sisi kuna vitu tuliteseka ndani yake. Pia sisi kuna vitu tulihangaika ndani yake. Kama ni usherati tulikuwa pale. Kama ni usherati tulikuwa pale. Hakuna sketi ingepita mbele zetu.
Yes.
Haleluya Kimilili.
Amen.
Lakini tulipogundua ya kwamba nyoka wa shaba aliinuliwa, na jinsi nyoka wa shaba alivyoinuliwa, mwana wa Mungu pia akainuliwa, na watakaomtazamia mwana wa Mungu wataishi.
Amen. Hallelujah. Amen. Yes. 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 Wataishi.
Na tulimtazamia mwana wa Mungu, ndiposa siku ya leo tuko hapa kukwambia ya kwamba pia wewe mtazamie, na ukimtazamia utaishi. Haleluya Kimilili.
Haleluya Kimilili.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna vijana wadogo wanateseka sana. Kuna wale wanaenda high school, wamefika high school, wameonyeshwa njia zingine za immorality. Haleluya, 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 haleluya Kimilili.
Amen. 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 Haleluya watu wa Kimilili.
Siku ya leo nyoka wa shaba ameinuliwa.
Yes. Nyoka wa shaba.
Haleluya.
Amen.
Kuna vijana tulikuwa pale, lakini Mungu alituokoa. Si kwa wema wetu, hakuna jambo zuri tulifanya, ila ni kwa neema tuliokolewa.
Ehe. Kabisa.
Na kama pia wewe siku ya leo utaamini kwa ile neema pia utaokolewa.
Ehe. Amen.
Haleluya Kimilili.
Haleluya watu wa Kimilili.
Haleluya.
Amen.
Kuna vijana wadogo. I want to speak to the youth.
Basoreri batititi Gen Z.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kijana amenunua Arimis.
Omwana kakulile kamafura bali Arimis.
Mafuta ya kukamua ng'ombe.
Kamafura ke hukhama chikhafu.
Kijana amefanya ile mafuta, amefanya mafuta imekuwa ni kana kwamba ni bibi yake.
Omusoreri kabukule kamafura kabele omukhasi wewe.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo tumekuja kukwambia.
Esiku ya luno khwetse khwakhubolele musoreri.
Najua umejaribu sana.
Manya ndi wakhakile lukali.
Najua umejaribu sana.
Khumanyile khuli wakhakile lukali.
You have been looking for satisfaction in Arimis.
Wakhakile khunyola buyeti mu mafurako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And every time you do that act,
Na kila wakati unapofanya hiko kitendo,
you feel the urge to do more,
unaona kwamba uendelee kufanya zaidi,
but you are not satisfied.
Lakini hauridhishwi.
Today we have come to tell you that the Son of Man was lifted for those that shall look unto him, they will live and they will not perish.
Leo hii tumekuja kukuambia kwamba mtoto wa mtu, kwamba aliyeinuliwa, kwamba watakaomtazama yeye wataishi, And they will not, hawataangamia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Milele.
Amen.
Wengine wametazamia dini, wengine wametazamia mali yao, wengine wametazamia pesa ya wazazi wao, wengine wametazamia wanasiasa, wengine wametazamia magari yao, wengine wametazamia Waganga na wachawi, jioni ya leo tunakukumbusha ya kwamba hii ulimwengu, hao wanasiasa, hiyo magari, vyote unavyotazamia vitapita, lakini aliyemtazamia Bwana atakuwa na uzima, na uzima wa milele.
Walolela kamapesa kabasasi. Wengine wametegemea wanasiasa, politicians. Amen. Bakali baloli na balosi. Luno ukumbusa. Sibala shino. Siasa. Kamato kako. Kalabira. Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mtazamieni Bwana mtaishi.
Ukweli.
Mtazamieni Bwana mtaishi.
Ukweli.
Mtazamieni Bwana mtaishi.
Yes. Amen.
Sijui wewe umetazama wapi, sijui umetazama hapo na ni kwa muda gani, sijui umekaa pale na ni kwa muda gani, sijui umeteseka na ni kwa muda gani.
Amen. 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 Amen.
Jioni ya leo tunakwambia ya kwamba mwana wa Mungu ameinuliwa, watakaomtazamia hawataangamia.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya kimilele.
Hallelujah. Hallelujah kimilili.
Tuko karibu kumalizia. And the Bible is very clear
Na Biblia i wazi
that when Moses lifted the serpent,
kwamba Musa alipoinua nyoka,
those that looked unto that serpent,
wale waliotazama nyoka yule waliishi.
they lived. Hallelujah.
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 Najua jambo hilo linakaa kana kwamba ni ujinga, maana hakuna uhusiano wa wewe kutazama nyoka na wewe kupona.
Yes. Kabisa, kabisa.
Haleluya. Jambo hilo linakaa ni kana kwamba ni ujinga, lakini ilikaa ni ujinga.
Kabisa, kabisa. Yes. Yes, sikiza.
Walioamini ndani ya ule ujinga hawakuangamia bali waliishi, na waliokataa kuamini ya kwamba hii inakaa ni kana kwamba ni ujinga, hao waliangamia.
Sikiza. Yes. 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 Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah.
Unajua Biblia inasema waliotazamia nyoka ya shaba ilipoinuliwa waliishi. Kuna wale hata walikuwa karibu wanakufa. Kuna wale hata walitazamia na macho moja. Alifungua tu macho moja na akaona nyoka wa shaba ameinuliwa, na akaitazamia na akaishi.
Yes, yes, yes. Yes. Hallelujah.
Nataka nikukumbushe ya kwamba hata hiyo jicho moja ukifungua utazamie ule nyoka wa shaba utaishi.
Hallelujah. Fungua macho. Fungua macho uishi.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Haijalishi uko kwenye hali gani, mradi tu utazamie nyoka.
Yes.
Kama angeweza kufungua macho na iangalie nyoka ya shaba, angepona.
Yes. Yes.
Haijalishi ni kwa muda gani, mradi unaweza amini, mradi unaweza amini, utaishi, hautaangamia.
Yes. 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 Oh my God. Yes, oh God.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
The Bible says that them that looked unto that snake, they will live.
Biblia inasema kwamba wale walioangalia nyoka yule wataishi.
Hallelujah.
Amen.
But one thing that is surprising ya kwamba wale walitazamia ile nyoka kwa wakati ule waliishi, lakini ikafika wakati fulani walikufa.
Kitu kimoja ambacho ni cha kushangaza. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na wakati miaka yao ilipofika walimaliza wakakufa, lakini Biblia inatuambia Yohana Mtakatifu mlango wa 3 mstari wa 14 ya kwamba jinsi nyoka wa shaba alivyoinuliwa, hivyo ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa, na watakaotazamia hawataangamia, bali wataishi.
Yes, yes, yes. Yes. Yes, yes. Ni vile vile. Yes. Yes, oh God. Wataishi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Unajua Musa anatuambia ya kwamba waliotazamia nyoka waliishi, lakini kuna utofauti. Yohana anatuambia ya kwamba watakaotazamia mwana wa Mungu hawataishi tu, bali wataishi na wataishi milele.
Yes, yes.
Haleluya, Haleluya, haleluya.
Yes, amen. Amen. Hallelujah.
Kama nyoka watu waliitazamia wakaishi.
Amen.
Mwana wa Mungu ambaye ilikuwa sadaka kamilifu, ambaye ilikuwa sadaka kamilifu,
Ukweli. Amen. Yes.
hakuna chochote kilipatikana ambacho kingeondoa damu ya mwanadamu ulimwenguni, lakini mwana wa Adamu, lakini mwana wa Mungu akasema, nipo hapa, nitume na nitaenda ulimwenguni, nitachukua dhambi za wanadamu, nitabeba mizigo ya wanadamu, nitachukua laana za wanadamu, nitachukua kila kitu cha mwanadamu, nitaenda pale msalabani.
Yes. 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 Hallelujah. Yes. Oh my God. Yesu Kristo. Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah. Atajitwika yote. Yes. Oh my God. Yes, my God.
Na alipoteswa pale msalabani, alipokuwa pale msalabani, akasema ya kwamba yamekwisha.
Yes. Kawele.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Nyoka wa shaba aliinuliwa jangwani, lakini hakusema jambo lolote. Lakini mwana wa Mungu alipoinuliwa pale msalabani, alipoteswa pale msalabani, alipopigwa misumari pale msalabani, Biblia inasema ya kwamba wakati ulipokuwa umefika, alipokuwa pale msalabani, ya kwamba akasema ya kwamba yote yamekwisha.
Mwana wa Mungu akapigwa. Yes. Yes. Msalabani. And he said, yote yamekwisha.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Wanadamu walipogundua ya kwamba wametenda dhambi kinyume na Mungu na wakatenda dhambi kinyume na Musa, Biblia inatuambia ya kwamba walimwendea Musa, wakamwambia Musa ya kwamba mtu wa Mungu, hebu tuombee msamaha kwa Mungu.
Yes. Yes. Yes, my God.
Haleluya!
Amen.
Lakini tunakuja kwenye Agano Jipya, mwana wa Adamu
Yes. New Testament.
anapoinuliwa pale msalabani, Biblia inatuambia ya kwamba aliingia pahali patakatifu pa Mwenyezi Mungu kwa damu yake mwenyewe.
Yes, sir. The Bible says, yes, yes, yes.
Haleluya! Na alipoingia kwa damu yake mwenyewe,
Hallelujah. Yes, my God. Yes.
alitupa ruhusa ya pia sisi kuingia pale patakatifu kwa damu ya mwana wa Adamu, damu ambayo ilikuwa kamilifu, damu ambayo ilinena juu ya maisha yetu, damu ambayo ilisema yamekwisha.
Amen. Yes. Yamekwisha.
Haleluya!
Amen.
Ameinuliwa msalabani, na jioni ya leo ukimtazamia utaenda kuishi. Haijalishi umeishi vipi, haijalishi umekuwa kwa hali gani, haijalishi ni dhambi gani, lakini ukimtazamia utaishi.
Yes. When you look upon him, you will live.
I want us just to come close
Nataka tukaribie karibu,
because
sababu
we are about to finish.
tunakaribia kutamatisha.
And the same way
Na kwa njia moja,
the serpent was lifted in the wilderness,
nyoka alipoinuliwa katika msitu ama jangwa, hata leo
even today in this land of Kimilili,
katika mji huu wa Kimilili,
the Son of Man is lifted.
kwamba mtoto wa mwanadamu ameinuliwa, kwamba mtoto wa Adamu ameinuliwa, kwamba mwana wa Mungu ameinuliwa,
The Son of Adam is lifted. The Son of God is lifted. And them that are going to look unto him,
kwamba wale ambao watakaomtazamia
they are going to live and they are not going to die.
wataishi na kwamba hawatakufa.
So wherever you are,
Mahali upo,
where you are, where you are getting this voice from,
mahali upo, mahali unasikia sauti hii ama ujumbe huu, tu karibu kutamatisha.
we are about to finish. We are not going to take long.
Hatutachukua muda mrefu.
We came here in the morning.
Tulikuja hapa masaa ya asubuhi, tumeshinda hapa siku mzima.
We have been here all the day. We are just here to remind you
Tuko tu hapa kukukumbusha
that God loves you so much.
kwamba Mungu anakupenda sana, na Kwa sababu
And that is why the Son of Man is lifted.
mtoto wa mwana ameinuliwa, kwamba ameinuliwa hata leo, ameinuliwa mahali hapa,
He is lifted even today. He is lifted in this place. That them that are going to look unto him,
kwamba ambao watamtazamia
they are going to live.
wataenda kuishi,
And you are not just going to live, but you are going to have eternal life.
na hautaenda tu kuishi, kwamba utaenda kuwa na uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya!
You are going to have eternal life.
Kwamba unaenda kuwa na uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya!
For the Bible says, for God so loved the world, for God so loved Kimilili,
Kwa sababu Biblia inasema kwamba jinsi huu Mungu akaupenda ulimwengu, kwamba kwa jinsi akaupenda Kimilili, kwamba akainua mwanawe, kwamba akainuliwa,
that he lifted his son. He lifted his son Jesus. For those who shall look unto him, they will live if you just believe.
kwamba watakaomtazama kwamba wataishi, kwamba utakapo tu amini.
Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 The gospel is just simple.
Ujumbe urahisi,
That you need just to believe.
kwamba unatakikana tu kuamini,
You don't need to give something
hautakani kupatiana kitu kwa sababu wewe uokoke ama uokolewe.
for you to be saved. Hauhitaji kupewa maji ya chumvi ndo wewe uokoke.
Yes, yes, kabisa.
Hauhitaji kitambaa ndo wewe uokoke.
Yes, oh my God. Yes, yes, yes.
Hauhitaji msumari ndo wewe uokoke. Hauhitaji kupeleka mahali kuku ndo wewe uokoke.
Oh my God, yes. Ehe. Mushuru baota.
Unahitaji damu ya Yesu.
Yes.
And it is available here.
Na u hapa.
It is available here.
Uko hapa.
It is available here.
Uko hapa.
Just come close.
Karibia tu, karibu, karibia, karibia, karibu.
Wenu mmedanganywa. Mumeenda kwa waganga mkadanganywa. Mumeenda kwa wachawi mkadanganywa. Mumejaribu hata wasai mkadanganywa.
Ehe, kabisa.
Kila mahali ukienda unaambiwa utoe kitu kidogo ndo wewe ukapokee uponyaji, ndo wewe ukapokee uokovu.
Ehe, orusie busi. Ehe, ukweli. Yes.
Unaambiwa upeleke kuku.
Ehe.
Mtu ako na njaa anakuitisha chakula, na wewe unafikiria anataka kukupea msaada.
Ehe. Yes, ukweli, ukweli. Yes. Oh my God. Oh my God. Yes, yes.
Tumekuja kukuambia ya kwamba mwana wa Adamu aliinuliwa miaka 2000 ilipita, na damu ilinena miaka 2000 ilipita, hata sasa hiyo damu inanena.
Ehe, ehe. Ehe. Mwana wa Adamu. Yes. Hallelujah. Yes, yes. Ehe. Ehe.
Haleluya,
Ukweli, ukweli. Amina.
haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Tazamia msalabani, tazamia msalabani, tazamia msalabani na utaishi.
Ehe. Tazama msalaba. Tazama msalaba.
Watu wa Kimilili, tazamieni msalabani na nyinyi mutaishi.
Kimilili, angalia msalaba.
Hatuhubiri Yesu wa Tongareni. Yesu wa Tongareni miaka yake ikifika atakufa na ataenda kwenye udongo.
Ah, ukweli.
Yesu tunayemhubiri alikufa kwa siku tatu, na siku ya tatu alishinda mauti, na siku ya tatu alishinda mauti.
Ehe. Yes. Ehe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Siku ya tatu alitupea ushindi.
Oh my God.
Siku ya tatu alitoka kaburini.
Yes, yes.
Haleluya!
Oh Jesus.
Tunayemuongelea si yule ambaye yuko kaburini, tunaongelea aliyeshinda mauti na akafufuka na akainuliwa.
Uh-huh. Oh my God. Aliyefufuka. Aliyefufuka. Aliyeinuliwa.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Jesus is lifted in this place.
Kwamba Yesu ameinuliwa mahali hapa.
Jesus is lifted in this place.
Yesu ameinuliwa mahali hapa.
Msalaba ndio asili ya mema, tutatua mzigo hapo, kuna uzima, kuna uzima Furaha daima, njooni akafurahini papo msalaba.
Msalaba ndio asili ya mema. Karibia, karibia, karibu, jongea karibu,
Hapo kuna uzima, kuna uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
songea, jongea. Msalaba ndio asili ya mema,
Hapo kuna uzima, kuna uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Kuna mahali msalabani tunabeba mizigo yetu, tunaipeleka pale msalabani, tunapokea uponyaji.
Oh Jesus, yes my God, oh Jesus,
Kuna mahali tunapeleka mizigo yetu, tunapokea furaha ya daima. Kuna mahali tunaenda na mizigo yetu, tunapokea uzima wa milele.
yes my God, oh my hallelujah, hallelujah, kimilele.
Haleluya kimilele, haleluya kimilele. Kuna mahali pa uzima wa milele.
Yes, oh Jesus, yes my God.
Haya maisha tunayoyaona kwa macho yetu ya kiasilia, kuna mahali yatafika na yataisha, lakini haya maisha ya kiasilia yakiisha, wewe jiulize ya kwamba utaenda wapi? Kuna mahali ukitazamia utaishi hata baada ya haya maisha ya kiasilia. Ukitazamia mahali utaishi, ukitazamia msalaba utaishi. Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen, amen.
Msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo hapo. Kuna uzima, kuna uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Huenda uko miongoni mwetu umesikia hili neno tukisema ya kwamba nyoka wa shaba aliinuliwa jangwani, na wale walikuwa na vidonda walitazamia ule nyoka wa shaba, na walipomtazamia waliishi. Na Yohana anatuambia katika Yohana 3:14 ya kwamba mwana wa Adamu ameinuliwa, na ameinuliwa pale msalabani, na ya kwamba watakaomtazamia hawataishi tu, bali wataishi uzima wa milele. Huenda uko pale, huenda uko pale, umejiangalia ndani ya moyo wako, huenda ni kana kwamba kuna nyoka amekuuma, huenda ni kana kwamba umeishi maisha ya dhambi, huenda ni kana kwamba umeishi katika maisha ambayo na hayampendezi mwana wa Mungu.
Oh Jesus, yes, oh God, yes Jesus,
Jioni ya leo nataka nikukumbushe ya kwamba nyoka wa shaba bado ameinuliwa, mwana wa Adamu bado ameinuliwa. Na kama uko pale ungependa ya kwamba umtazamie mwana wa Adamu na ukapokee uponyaji, uko pale na ungependa kumtazamia mwana wa Adamu ili ukapokee huu uponyaji ambao tunaongelea. Huenda uko pale na unasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, ningependa uombe na mimi, ningependa kupokea huo uponyaji, ningependa kuanza maisha yangu upya na Yesu Kristo, ningependa kutembea katika mwangaza, ningependa kutembea katika njia zinazompendeza Mwenyezi Mungu.
yes Jesus,
Huenda uko pale, ningependa tu inue mkono wako na sisi tutaomba na wewe. Uko pale na ungependa kuanza upya na Yesu Kristo. Huenda uko pale Unahisi kana kwamba umeumwa na nyoka na ungependa kutazamia nyoka wa shaba aliyeinuliwa pale jangwani ili ukapate kuishi. Ningependa tu ukainue mkono wako ili tukaombe na wewe, na wewe utapata kuishi. Msalaba ndio
Asili ya wema,
mema, nitatua mzigo hapo. Kuna uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba,
msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Kuna uzima, furaha daima,
njooni kafurahini papo. Msalaba,
msalaba ndio asili ya wema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni
kafurahini papo. Huenda uko pale na ungependa sana kuokoka. Huenda uko pale na ungependa sana kuanza maisha yako upya na Yesu Kristo. Ningependa tu inue mkono wako. Usimtazamie ni nani aliye kando yako, maana kuingia mbinguni utaingia wewe binafsi. Ni wewe binafsi, ni jambo la binafsi. Hautaenda na rafiki yako, hautaenda na dini yako, hautaenda na mchungaji wako. Utaingia wewe binafsi. Kila mtu atahukumiwa yeye binafsi. Mimi nitahukumiwa mimi binafsi. Lakini kama mimi matendo yangu yalikuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, nitaingia kwenye paradiso. Lakini wale ambao matendo yao hayakukuwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, kuna mahali pia wataenda. Sasa uko pale na ungependa kuanza maisha yako na Yesu Kristo, ningependa tu inue mkono wako. Usionee aibu injili hii. Usionee aibu injili.
Usionee aibu.
Haleluya. Missionary tunaweza wasongea tu wale ndugu, wale ambao wangependa kuokoka.
Haleluya.
Inua tu mkono wako mahali ulipo.
Inua mkono.
Inua tu mkono wako mahali ulipo.
Natamani kuokoka.
Usionee aibu injili.
Yes.
Inua tu mkono wako mahali ulipo.
Inua tu mkono wako juu.
Maana Yesu Kristo yuko hapa.
Yes.
Yesu Kristo yuko hapa jioni ya leo.
Oh my God.
Wamishonari tunaweza songa tu pale. Kama umeona mtu ameinua mkono, msongee tu ukaanze kuomba na yeye.
Hallelujah. Inua mkono wako. Yes.
Alakapazika tosha kata.
Missionary, tuombe pamoja, tuombe pamoja.
In the mighty name of Jesus.
Tuombe pamoja.
Kama umeona tu mtu ameinua mkono, songa karibu ukaanze kuomba na yeye.
Yes.
Maana nyoka wa saba imeinuliwa. Wale ambao watamtazamia hawataangamia, bali wataishi.
Yes, my God, my God. Yes, Jesus.
Huenda hata uko pale manyumbani, lakini umesikia injili na umesikia ya kwamba nyoka wa saba aliinuliwa, na ungependa pia kupokea uponyaji.
Oh, my God. Yes, mama, mama. Olingo. Na umesikia sauti hii kwamba nyoka wa saba ameinuliwa. Yes.
Haleluya. Wamishonari, songa karibu na mtu ukaanze kuomba na yeye, ukaanze kuomba na yeye, ukaanze kuomba na yeye. Yule ambaye ameinua mkono wake, yule ambaye angependa kuokoka.
Kafurahini pa. Kama umesonga karibu na mtu, ningependa tu usonge naye polepole, ukakuja ukasimame naye mahali hapa.
Omba tu pamoja.
In the mighty name of Jesus.
Karibia na yeye. Wamisionari tukaribie katika jina la Yesu.
Unaweza karibia tu na yule dada. Dada usiogope, ndugu usiogope, maana Mungu ako hapa.
Usiogope. Karibia tu hapa.
Songa tu na yule ndugu, songa tu na yule kaka, ukasonge tu na yeye hapa.
Kuja tu, songea tu, songea tu. Karibia tu, karibia tu. Vijana songeni. Wamisionari, kama unaombea mtu zeleka yanda riba lebazanda.
Shalakapasikatosakata. Ameinuliwa Mfalme Yesu, ameinuliwa Mfalme Yesu, ameinuliwa Mfalme Yesu.
Ameinuliwa mahali hapa, ameinuliwa mahali hapa, ameinuliwa mahali hapa, ameinuliwa mahali hapa.
Shalakapasikatosakata. Ameinuliwa Mfalme Yesu, ameinuliwa Mfalme Yesu, ameinuliwa Mfalme Yesu, ameinuliwa Mfalme Yesu, ameinuliwa Mfalme Yesu.
Oh, Yesu ameinuliwa, ameinuliwa, ameinuliwa Yesu. Oh, Yesu ameinuliwa, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine kama yeye. Damu ya Yesu ilimwagika msalaba, na damu ya Yesu ilipomwagika mambo yote yalikwisha.
Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Oh my God.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yaweza mambo. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo.
Alakapashikatosata alakaparatosakata. Damu ya Yesu msalaba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo. Damu ya Yesu, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Wale ambao wangependa kuokoka, wale ambao wamekuja hapa ni kwa ajili ya kuokoka, inua tu mkono wako, inua tu mkono wako.
Inua mkono wako,
Usiinue ni kwa sababu jirani yako ameinua.
usiinue sababu jirani ameinua.
I want you to make a decision.
Nataka umeke au tengeneze,
Nataka uinue mkono wako kwa kufahamu
nataka uinue mkono wako
ya kwamba you are making a decision to follow Jesus.
kwamba unatangaza kwamba unamfuata Yesu.
Unafanya maamuzi ya Fanya maamuzi ya kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao umeinuliwa juu, ukiwa umeinuliwa zaidi ya kichwa chako, inua tu mkono wako juu, inua tu mkono wako juu.
Mkono wako wa kulia juu. Amen. Inua mkono wako,
Na ningependa urudie ombi hili nyuma yangu, na wamishonari ningependa tuwasaidie.
utarudia.
Haleluya.
Amen.
Sema tu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo nikikiri ya kwamba nimekuwa mwenye dhambi, nimetembelea mbali, nimetembelea kwenye giza, lakini siku ya leo ninakubali Kristo, ninamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakiri ya kwamba alikufa na siku ya tatu akafufuka.
Siku ya leo nimefanyika kiumbe kipya, ya kale yamepita na mimi ni mpya, nimeokoka. Ukalifute jina langu kwenye kitabu cha mauti na ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Siku ya leo nimempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakuinua jina lako Baba.
We exalt your name, O God. Thank you for these brothers and sisters
Asante kwa sababu mandugu hawa na madada ambao wamekubali wewe kwamba wewe ni Mungu na Mwokozi wa maisha yao.
who has accepted you as the Lord and the Savior of their life. Hallelujah. These brothers and sisters, we commit them unto you, O God.
Hao mandugu na madada tunawaleta kwako Mungu.
We pray that, O King of Glory, may you keep them and preserve them.
Tunaomba kwamba mfalme wa wafalme, kwamba uwaweke na uwalinde
May you, Father, not allow them to backslide.
Baba Yesu, kwamba usiwaruhusu warudi nyuma, usiruhusu kurudi nyuma ya maisha, kwamba tunaomba damu ya Yesu Kristo kwamba inanena mambo mazuri, kwamba tunaomba damu ya Yesu kwamba unawakomboa nao,
May you not allow them to go back to the life of sin. But we pray for the blood of Jesus to speak better things upon them. We pray for the blood of Jesus to start delivering them now. We pray for the blood of Jesus to start keeping them now, to start speaking better things upon them now.
kwamba damu ya Yesu kwamba inawaweka sasa, kwamba inaanza kunena vitu za maana katika jina la Yesu, kwamba Mungu waweke, kwamba wapatize katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, kwamba tunaomba kwamba tunaomba upako wako uje katika maisha yao, kwamba tunaomba kwamba Roho wako Mtakatifu, yes, kwamba nguvu zozote zinavunjika, zinavunjika, kwamba tunaombea kwamba katika damu ya Yesu kwamba iweze, kwamba inaruhusu
In the mighty name of Jesus, that if Father keep them, may you baptize them in the Holy Ghost, in the mighty name of Jesus. We pray for the power of God. We pray for the anointing of God to rest upon them. We pray for the anointing of God to break every chain, to break every curse, to break everything that is connected to them. We pray for them that if Father, by the blood of Jesus, you may be able to keep them, oh God. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
No weapon fashioned against them shall prosper.
Hakuna silaha iliyowekwa juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we pray that the grace of the Lord shall sustain them in salvation.
Kwamba tunaomba neema ya Bwana kwamba itawaweka katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, we praise your name.
Baba, tunaomba kwamba tunaabudu jina lako, tunakushukuru Yesu, tunakushukuru ya Kimilili, tunakushukuru,
Lord, we worship your name. We thank you for this young one. We thank you for Kimilili. We thank you for the Gen Zs. We thank you for those that have made a deliberate decision.
tunakushukuru kwa wale ambao wameamua kukufuata, kwamba endelea kufanya utafiti katika moyo wao katika jina la Yesu,
Father, continue to search their hearts. In the mighty name of Jesus, we pray that the grace of the Lord shall keep and preserve them, that the goodness and the mercies of the Lord shall follow them all the days of their lives.
kwamba neema yako itawaweka na kuwalinda, kwamba uzuri na rehema itawafuata Mungu katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, we bless your name.
Baba, tunalibariki jina lako.
Father, we exalt your name.
Baba, tunaliinua jina lako.
Father, we glorify your name.
Baba, tunaliabudu jina lako,
The same way the Son of Man was lifted,
kwamba vile vile mwana wa Mungu, mwana wa damu aliinuliwa, kwamba wale ambao walimtazamia kwamba waliponya na walipona na walikuwa sawa, kwamba wale ambao walimwamini kwamba waliokolewa.
and those who looked unto him, they were healed and they were saved. Those who believed in him, they were saved. Father, these ones have believed.
Baba, leo hii
These ones have believed, oh God.
hawa leo Yesu,
These ones have believed. Hawa wameamini Bwana.
kwamba wameamini Yesu,
Na Baba, tunaomba ya kwamba wameokolewa katika jina la Yesu Kristo.
na kwamba wameokolewa Yesu. Yes, tunakupenda Baba na tunakuabudu.
We love you, Father, and we worship you, God. In the mighty name of Jesus.
Ni katika jina la Yesu tunalibariki jina lako.
Father, we bless your name. We can celebrate the Lord. We can celebrate the Lord.
Shangilia tu Mungu, shangilia Mungu, shangilia Mungu, shangilia tu Mungu.
We can celebrate the Lord. We can celebrate the Lord. And just hold that brother.
Shikilia tu yule ndugu,
Shikilia tu yule ndugu ambaye ameokoka mkono.
shikilia tu ndugu,
Na ukachukue jina lake, ukachukue kama ako na simu ukachukue namba yake, so that we can be making fellowship.
na ukachukue jina lake. Kwa wale ambao wameokoka, patiana jina lako na namba ya simu kama unayo.
We can be reaching out unto you. We can continue fellowshipping together. Hallelujah. Unaweza songelea tu kando pale penye ndugu Harrison hapo. Penye ndugu Harrison unaweza inua mkono.
Kama umeokoka, tafadhali yule ameinua mkono
Wale wameokoka tunaweza songa tu pale. Missionaries, we can help them. We can help them.
nisaidie.
We can help them.
Songa tu pole pole, tuchukue jina lako.
Just take their corners. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. We can declare it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Permanent, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.